Ansahu nafsi wa iyyakum, naihusia nafsi yangu na kuwahusieni nyinyi, wa shababul umma, na vijana wa Kiislamu ambao tayari wameshaandaa appointment za kuvunja ibada zao walizozifanya kwa kuandaa ahadi za uongo na kuenda kuufunga mwezi wa Ramadhani kwa maasi. Kadhalik nawaambia na kuwalingania na kuwanasihi wale ambao wameshaandaa kurudisha vilinge vyao vya uganga kwa sababu Ramadhani inamalizika. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, hivi haujafika wakati wa sisi nyoyo zetu kupata hofu kwa kutajwa Allah? Man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun baqi la yamutu abadan, aliyekuwa akimwabudu Allah, Allah yupo hai, wajibu wako haujamalizika. Kalla lamma yaqdi ma amara. Wa man kana ya'budu ramadhana, na aliyekuwa akiabudu mwezi wa Ramadhani, fa inna ramadhana qad madha wantaha, Ramadhani imeshamalizika. Enyi waja wa Allah subhanahu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia swala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wausieni na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Fa inna hadhihi wasiyatu Allah, hakika huu ni wasia wa Allah subhanahu aliyowahusia waliopita kabla yetu na akatuhusia sisi tuliopo katika wakati huu. Lakini Allah subhana, kila mtume aliyemtuma, moja katika mazungumzo ya kwanza ya kujielezea kwa watu wake ni kuambia watu wamuogope Allah subhana. Allah subhana atusimulia mitume ilivyokuja ikijielezea. Nabiullahi Nuhu alayhi salam qala ya qaumi, enyi watu wangu, inni rasulullah, haka yangu mimi ni mtume wa Allah subhana, lakini utume wangu huu niliotumwa kwenu, ani'budullaha wattaquhu wa ati'un, mumwabudu Allah subhana na mumuogope Allah subhana na munitii mimi kama mtume wenu. Ibrahim alayhi salam akawaambia watu wake hivyo hivyo. Wa idh qala Ibrahim, kumbuka aliposema Ibrahim kuambia watu wake, kwa maana ya kuwalingania katika kumwogopa Allah subhana. Maashara al-ahibba, na kwa nini ucha Mungu? Hili jambo tutalieleza kila wakati, kwa sababu kumwogopa Allah subhana ndiyo sababu pekee ya mwanadamu kuweza kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi na amechukua ahadi kuwaokoa wale ambao watamuogopa yeye, na akachukua ahadi kutengeneza mwisho ulio mwema, ambao mwisho mwema mazingatio yanazingatiwa kwa mwanadamu kwenye mwisho wake mwema. Akauweka mwisho mwema ni kwa wacha Mungu, wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema ni kwa wale wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Idhan maashara alahibba, faha ana usikum, basi mimi nawahusieni, wa usi nafsi almuqassira, na ninaihusia nafsi yangu yenye mapungufu ya kila aina katika swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhana, ayuha almu'minun, enyi ndugu zangu waumini, ha huwa shahr qad intaha au kadi an yantahi, huu ni mwezi wa Ramadhan, qad intaha, umeshamaliza, au kada an yantahi, au umekaribia kidogo tukumaliza. Ayuha almu'minun, ha huwa shahr, huu mwezi wa Ramadhani, qad intaha, umeshamalizika, au kada an yantahi, au umekaribia kidogo kumalizika. Falnuhasibu anfusana fihi, Tuzihesabu nafsi zetu katika mwezi huu wa Ramadhan. Madha qaddamna li anfusina, kitu gani tumetanguliza kwa ajili ya nafsi zetu? Ibadallah, man kana muhsinan, yoyote ambaye alikuwa yeye ni mwema tangu mwezi wa Ramadhani ulipoingia na mpaka leo yeye bado akaendelea kuwa katika wema, falyahmadillaha, amshukuru Allah subhana, walyutmim bil khairi, na autimize mwezi huu kwa kufanya yaliyo ya khairi. Fa innal a'mala bil khawatim, kwa sababu matendo ya mwanadamu yanazingatiwa mwisho wake. Matendo ya mja yanazingatiwa ule mwisho anapomalizika yeye. Wa hakadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim, katika hadithi aliyosimulia al-Imam al-Bukhari kuonyesha mja anazingatiwa mwisho wa matendo yake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal abda la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakuna bainahu wa baina an-nar illa dhira'a, hakika ya mja la ya'malu bi'amali ahli an-nar, aweza yeye kuyafanya matendo ya watu wa motoni, hatta ma yakuna bainahu wa baina an-nar, mpaka inakuwa baina yake yeye na baina ya moto ni dhiraa moja tu iliyobakia, kwa maana ni umauti tu, akifariki ataingia motoni. Fayasbiquhu alkitab, kitabu cha Allah kinamtangulia yeye kile alichoandika cha matendo yake. Fayamalu bi'amali ahli aljanna, basi yeye atayafanya matendo ya watu wa peponi. Fayadkhulaha, aingie peponi. Kwa maana mwisho wake umalizike katika matendo yaliyo mema, iwe sababu ya yeye kuingia peponi. Wa innal abda, na hakika ya mja, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, aweza kuyafanya matendo ya watu wa peponi, akafunga, akaswali, akatoa sadaka, akawa mwema, silatul arham, akaunga udugu, akayafanya yale yote ambayo ma yuramu alayhi bil amali salih, yale yanayolengwa kwake yeye kwamba haya ni matendo mema, akaona kwamba yupo karibu ya kuingia peponi. Hatta ma yakuna bainahu wa baina aljanna illa dhiraa, mpaka inakuwa baina yake yeye na baina ya kuingia peponi ni sehemu tu ya dhiraa moja. Fayasbiquhu alkitab, kitabu kinamtangulia yeye. Fayamalu biamali ahli nnari, akayafanya matendo ya watu wa motoni. Fayadkhulaha, akaingia motoni. Katika riwaya Mtume anasema kullu nafsin, kila mwanadamu, yaghdu, anapambazukiwa asubuhi, fabai'u nafsahu, yeye ndo akaiuza nafsi yake, famu'tiquha au mubiquha, imma akaiangamiza nafsi yake kwa kufanya madhambi, au famu'tiquha, akaiacha huru nafsi yake kwa kufanya yaliyo mema, au mubiquha, au akaiangamiza nafsi yake kwa kufanya madhambi. Maashara almuslimina ahibba, man kana muhsinan, yoyote aliyekuwa ni mwema tangu Ramadhani iingie, falyahmadillah, amshukuru Allah subhanahu, walyutmim bilkhairi, na atimize kwa kheri, au malize mwezi huu kwa matendo mema. Fa innal a'mala bil khawatim, kwa sababu matendo yanazingatiwa mwisho wa mja. Wa man kana muqassiran au mufarritan, na yoyote ambaye alikuwa ni mwenye mapungufu tangu Ramadhani ingie, bado yeye hakuonesha mabadiliko ya kulitafuta jambo la kheri, au akawa yeye ni mwenye kuzembea katika kuyafanya yaliyokuwa ni ya haramu, basi faliyatadarak bitauba, akimbilie wakati huu kutubia. Fa inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaqbalu taubata an ibadihi, anapokea tauba za waja wake, wa yafu an sayiat, na anasamehe makosa. Wala yaqnatu min rahmatillah, wala mja asikate tamaa na rehma za Allah subhanahu. Fa inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu, yaghfiru dhunuba jamia, Anasamehe madhambi yote mwanadamu aliyoyafanya ikiwa yeye atatubia. Ayuha almuslimuna ibadallah, thumma kunu ala wajalin wa ala khawfin, kisha tunatakiwa sisi tuwe katika hofu na uoga, alla yutaqabbal, ya kwamba sisi huenda ikawa matendo yetu bado hayajakubaliwa. Ukishatengeneza wewe hofu ya kwamba yawezekana matendo yako hayajakubaliwa, maana yake utaandaa juhudi za wewe kuyafanya yaliyo mazuri. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu, qala ahadu salaf, asema mmoja katika watu wema, law anni a'lam anna Allah taqabbala minni mithqala habatin min khardalin latamannaitu almaut. Lau mimi nafahamu, asema mmoja katika watu wema, lau anni a'lam, lau kama mimi najua, anna Allah, kwamba hakika ya Allah subhanahu, taqabbala minni, amekubali kwangu mimi, mithqala habatin min khardal, mfano wa jema lenye uzito wa uzi wa kokwa ya tende, latamannaitu almauta, ningetamani mimi nife, min shiddati khawfihi, kwa sababu ya hofu aliyokuwa nayo kwa Allah subhanahu. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu, ikiwa hali ndio hiyo, Ramadhani qad madha, Ramadhani imeshaondoka, na Ramadhani inatupa mkono wa heri, na Ramadhani sio kwamba sisi tunaiaga, bali Ramadhani ndio inatuaga. Maashara al-ahibba, enyi waja wa Allah subhanahu, ikiwa hali ndiyo hiyo, basi tukumbuke tufahamu ya kwamba bado sisi hatujafungwa na hatujaachiwa uhuru wa kuyafanya tunayoyataka. La in intaha shahr ramadhana fa inna haqqullahi la yantahi illa bil maut. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu, khutba yetu siku ya leo itazungumzia maudhui inayosema bado haujamaliza wajibu wako, bado hujamaliza wewe kutekeleza yale uliyoamrishwa. Qala Allahu tabaraka wa taala, kalla lamma yaqdi ma amara, bado mwanadamu hajayamaliza yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu. Maashara al-ahibba, la in intaha shahr ramadhana, hata kama mwezi wa Ramadhani utamalizika, fa inna haqqa Allahi la yantahi illa bil maut, haki ya Allah subhanahu ya kumwabudu na ule wajibu wa sisi kuumbwa kwa lengo la kumwabudu Allah subhanahu haumaliziki isipokuwa kwa mtu kufa. La in intaha shahr ramadhana, kama mwezi wa Ramadhani utamalizika, fa inna haqqu Allahi la yantahi illa bil maut. Qala Allah tabaraka wa taala, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yakufikie mauti. Maashara al-ahibba, bado sisi hatujamalizika, bado sisi hatujawa huru kuyafanya tunayoyataka, bado sisi tupo katika sheria aliyotutaka Allah tuifuate. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Maashara al-ahibba, bado sisi tuna wajibu wa kumwabudu Allah subhanahu hata kama Ramadhani itamalizika. Kalla lamma yaqdi ma amara, bado mwanadamu hajamaliza aliyoamrishwa, yeye atakiwa aendelee kuyafanya yale yote aliyoamrishwa. Waabudu rabbaka, muabudu Mola wako, hatta yatiyaka alyaqin, mpaka mauti atakapokufikia. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu, Mola huyu ambaye sisi ndiye tunatakiwa kumwabudu na tuliyekuwa tukimwabudu katika mwezi huu wa Ramadhan, huyu ndiye yule Mola anastahiki kuabudiwa baada ya Ramadhan. Allahu Ramadhan, Allahu huwa rabbu shahr Ramadhana, Allah huyu tunayemwabudu sisi ndiye Mola wa mwezi wa Ramadhan. Wa huwa rabbu Shawwal, na yeye ndiye Mola wa mwezi wa mfungo mosi.
Wa huwa rabbu jami'i shuhuri sana, na yeye ndiye Mola wa miezi yote. Idhan maashara alahibba, bado hujamaliza wajibu wako wa wewe kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Maashara alahibba, ikhwata alajilla, asije mtu akaona kwamba tayari yeye anauaga mwezi wa Ramadhan, kwamba ndiyo tayari ameruhusiwa kutoswali. Yule aliyeswali katika mwezi huu wa Ramadhan kwa lengo la kwamba anamwabudu Mola wake na anailinda saumu yake, basi yeye aendelee kuswali kwa sababu amri ya kuswali kwake yeye haijamaliza. Yule ambaye alikuwa ni mutasaddiq, mwenye kutoa sadaka kwa sababu ya kuzitafuta kheri za Allah subhanahu, basi bado hajamaliza wajibu wa yeye kutoa. Yule ambaye alikuwa akisimama usiku kuswali kwa kusujudu, kwa kurukuu, kwa kusoma Qur'an mpaka akasifiwa, Allah akamwambia amman huwa qa'imun ana al-layl sajidan wa qa'iman yarju rahmata rabbih, amman huwa qa'imun ana al-layl sajidan wa qa'iman, yule ambaye ni mwenye kusimama usiku akiwa ni mwenye kusimama kwa kufanya ibada, au mwenye kurukuu au kuswali kwa kukaa, au ni mwenye kusujudu, lakini lengo la hayo anaogopa adhabu ya Mola wake, wayarju rahmata rabbih, na anatarajia rehma za Mola wake, basi afahamu wajibu huu wa yeye kuswali swala za usiku haujamalizika kwa sababu ya kumaliza mwezi wa Ramadhan. Yule ambaye alikuwa yeye ni ajwadun nas, ni mkarimu wa watu kwa kutoa, alikuwa ni ajwadun nas bil kalami, ni mzuri wa maneno, wajibu huu bado haujamalizika kwa kumaliza mwezi wa Ramadhan. La in intaha shahr Ramadhana fa inna haqqu Allahi la yantahi. Maashara al-ahibba, ikhwata al-ajilla, enyi ndugu zangu katika imani, bado tunao wajibu wa sisi kukithirisha kufanya ibada, wa hususan fi hadhihi al-awashir al-akhir, katika masiku haya 10 ya mwezi wa Ramadhan. Masiku haya 10, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuhyi lailatah, akihuisha usiku huu kwa kukesha, wayashuddu izara, na akijifunga akijiandaa kimwili, wayastaiqidhu ahla, na akiwaamsha mpaka wake zake, akiwaamsha mpaka wale ambao walikuwa katika udhuru, walikuwa katika hedhi, akiwaamsha wafanya ibada. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'takifu fi awashir al-akhir, akifanya itikafu katika masiku haya 10 ya mwisho. Lima? Kwa nini? Na kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu kheri za siku hizi 10 za mwisho zilizobakia ndiyo a'dhamuhu, ndiyo kheri kubwa kuliko siku zilizopita. Ibadallah, inna hadhihi al-awashir al-akhir, katika haya masiku 10, fiha lailatul qadr, ndani yake kuna usiku wa cheo, usiku bora, khairun min alfi shahr. Ibada atakayoifanya mja katika usiku huo ni bora kuliko miezi 1000, kwa makadirio ni miaka 83. Na hapa tufahamu sio usawa, bali ni bora zaidi kuliko aliyeabudu miaka 83. Maashara al-ahibba, qala Allah tabaraka wa taala, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Usiku huu ni usiku bora kwa sababu moja ya ubora wa siku huu, moja ya ubora wa usiku huu ni kwamba ndio usiku watu wanaogaiwa riziki zao, kwa kauli ya Allah subhana aliposema, fiha yufraqu kullu amrin hakim, katika usiku huo kunagawanywa, fiha yufraqu kullu amrin hakim, kunagawanywa kila jambo kwa Allah subhana mwingi wa hikma. Fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina, amran min indina, yanayotoka kwetu sisi Allah yote anayagawa katika usiku huu wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo riziki zetu, yale yanayotuhusu sisi, Katika yale ambayo kama tutafikishwa kuishi tena baada ya mwezi huu yatahukumiwa katika usiku wa Lailatul Qadr. Ayu sharafin hadha, ni utukufu ulioje wa wewe kujiandaa kufanya ibada katika siku ambayo watarajia kuhukumiwa mambo yako yaliyokuwa utaendelea nayo katika maisha yako. Lakini si hilo tu, bali ndio usiku ambao Allah ameteremsha Qur'an, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr. Usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Na hapa nataka nitoe tambihi, sitaki kuiacha. Kuna watu wanaingizwa shubha na wanaingizwa makosa ya kwamba eti usiku wa Lailatul Qadr sio bora kuliko usiku wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa sasa leo kuna baadhi ya watu wako tayari wakeshe katika usiku wa kuzaliwa Mtume, wakeshe wafanye ibada mbalimbali, lakini analala na anapumzika katika usiku wa Lailatul Qadr. Eti usiku wa Lailatul Qadr sio bora kuliko usiku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayu aqli hadha, ni akili iliyoje ya mtu huyu? Fama dhannukum bi rabbil alamin, ni ipi dhana yenu kwa Mola wenu aliyesema khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Yawaje leo usiku huu ushindwe na mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ittaqillah, mwogope Allah wewe ambaye unawashawishi watu katika hilo wakakosa kheri za usiku huu. Ibadallah, katika usiku huu tatanazzalu almalaika waruhu fiha, huteremka malaika wote mbinguni, huteremka malaika na Jibrilu akiwa katika msafara huo. Tatanazzalu almalaikata waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya, salamun hiya. Qala Ibn Abbas, salamun hiya liman qama wa ahya laylatahu wa amila bima yaqtadha, salamun alayhi, ni amani juu yake yeye kama ilivyo salamu katika usiku huo. Salamun hiya hatta matla'il fajr, amani ya Allah itakuwa katika usiku huo na kwa waliosimama kufanya ibada katika usiku huo mpaka alfajiri itakapochomoza. Maashara alahibba, usiku huu unapatikana katika kumi hili la mwisho tulilonalo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuita na kututaka tufahamu kwamba usiku huu ni usiku bora kwa maneno haya, fima rawa al-Imam Muslim min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qama laylatal qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadr kwa kufanya ibada mbalimbali, basi atasamehewa yeye ma taqaddama min dhanbihi, yale madhambi yake yaliyotangulia. Qala Ibn Baz, asema Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, wa maana man qama, na maana ya qiyam, alqiyamu bi Lailatul Qadr yakunu biddu'a, kusimama usiku wa Lailatul Qadr kunapatikana kwa dua. Kama wewe utakuwa ni mwenye kuomba dua, wasala na swala, wa tilawatul Qur'an na kusoma Qur'an, wa fi'lul khairat na kufanya matendo yaliyo mema, fa inna hadhihi kullaha, yote haya yanaingia katika yale maana ya man qama Lailatul Qadr. Maashara al-ahibba, maashara al-ahibba, tadaraku tadaraku, sari', fanyeni haraka katika hilo. Fa innal awakhir qad madha, masiku ya mwisho haya yanamalizika. Bali katika masiku haya Mtume akatuambia iltamisu Lailatul Qadr, itafuteni Lailatul Qadr fi autar, katika masiku ya witir, mwezi 21, mwezi 23, mwezi 25 na mwezi 27 na mwezi 29. Lakini asema al-Imam Abdullah Ash-Shuairi, Abdullah ibn Shuairi asema waman qama lailatahu kullaha fi hadhihi al-awashir, Na atakayesimama kwa kufanya ibada, imma kusoma Qur'an, kuswali, kutoa zaka, sadaka au kufanya ibada nyinginezo, akawa yeye ni mwenye kutoa kheri zake katika usiku huo kwenye haya masiku 10, basi yeye asema wanarju, tunatarajia kwa Allah subhanahu kwamba yeye ameidiriki moja katika siku ya Lailatul Qadr. Maashara al-ahibba, katika jambo la sisi tujiulize, lau a'taka rajulan miftah 10, lau mtu atakupa funguo 10, akwambie funguo hizi 10, kuna funguo moja ni funguo ya hazina ya mali, dhahabu, jauharin, lu'lu'an, na kila kinachofungamana na mali. Chukua funguo hizi 10, chagua funguo yoyote utakayo ukafungue, lakini kwa sharti, funguo utakayoichukua ukifungulia ikafungua, mali hizo zote ni zako wewe, na funguo utakayofungua ikakataa, hauruhusiki tena kuchukua funguo nyingine. Kwa hiyo sharti ni lako wewe, khiari ni yako wewe kuzichukua zote au kuziacha zote au kuchagua moja. Wa hiya miftahun mushbih, na ni funguo zenye kufanana. Fama minkum ma ra'yukum, nipi rai yenu, nani atachagua moja katika sisi? Kalla wallah, hakuna, bali kilicho bora ni yeye kuzichukua zote, akajaribu kila moja katika hizo, kwa sababu mamlaka ni yake yeye. Funguo hizi 10 ni haya masiku 10 tulionayo ya 10 la mwisho. Tuitafuta dhahabu ya Lailatul Qadr, zishike funguo hizi kwa ibada, ufungue kila sehemu ya ibada, na wewe uweze kupata lulu ya dhahabu ya Lailatul Qadr. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ma'ashara almuslimin, usikum wa usi nafsi marrata thaniya bitaqwa Allah subhanahu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Allah subhanahu anasema qad aflaha man tazakka, amefaulu yule ambaye atatoa katika mali yake. Wa dhakara isma rabbih fasalla, na akalitaja jina la Mola wake na akaswali. Maashara al-ahibba, leo tunatarajia ni Ijumaa miongoni mwa Ijumaa tunaopaswa kuhusiana haya, kwa sababu walaalla, na huenda baada ya Ijumaa hii, Ijumaa iliyopo imma ikatudiriki sisi tukiwa katika mahal, sehemu maalumu nyingineyo, tusiwemo ndani ya Ramadhan wakila katika hayo. Sasa katika yale ambayo ni ya kukithirisha, ambayo bado hatujamaliza uwajibu wa kuyatenda, ni kutoa zakatul fitr. Wafasiri wa Qur'ani wametafsiri aya hii, qad aflaha man tazakka, ay man akhraja zakatal fitr, amefaulu yule ambaye atatoa zaka ya fitr, zaka ya Eid al-Fitr. Wa dhakara isma rabbih, na akalitaja jina la Mola wake, ni kule kupiga takbira, akasema Allahu akbar, Allahu akbar. Wa dhakara isma rabbih ay wa kabbara Allah, na akamtukuza Allah kwa kupiga takbira. Wa salla salata al-Eid, na akaswali swala ya Eid. Hivi ndivyo walivyofasiri wafasiri wa Qur'an. Sasa aya ikaanza na kufaulu, qad aflah, hakika amefaulu, man tazakka, yule ambaye atatoa zaka. Zaka gani? Zakatul fitr, zaka ya Eid al-Fitr. Maashara al-ahibba, i'lamu rahimanillah wa iyyakum, tambueni na tufahamu zaka ya Eid al-Fitr ni wajibu kwa kila mmoja katika sisi, ni faradhun ala kulli muslimin wa muslima mukallafin saghirun au kabir, ni kila Muislamu aliye mkubwa au mdogo ni wajibu kutoa zaka. Hii sio ya matajiri kwamba wao ndio watoe, Ni zaka ya kila mmoja katika sisi, mimi ninayezungumza na wewe unayenisikiliza na wewe utakayopata ujumbe huu. Sasa faida ya zaka hii ni nini? Kabla ya kueleza hukumu yake au yale ambayo yanatakiwa yatolewe, moja ni ile aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tu'matul limasakin, ni kuwalisha maskini, kuwatia furaha maskini. Wa tuhuratul lisaim, na ni kumtoharisha aliyefunga. Mfungaji amefanya mambo yawezekana yakaharibu funga yake, anapotoa zakatul fitr anaitoharisha somu yake. Anapotoa zakatul fitr anamtia furaha yule mwenzake ambaye hana chakula katika siku hiyo. Na jambo hili ni katika imani, kumliwaza, kumfariji, kumpa furaha ndugu yako. Mathalul mu'minina fi tawaddihi, mfano waumini katika kupendana kwao, watarahumihi, na kuoneana kwao huruma, wataatufihi, na kufanyiana kwao upole. Kamathali ljasadi, ni kama mfano wa mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhu, kikiumwa katika mwili kiungo kimoja, tadaa lahu sairu ljasadi bilhumma wassahar, mwili wote utakesha kwa maumivu ya homa na utakesha kwa tabu. Sasa sisi tukaamrishwa kutoa zakatul fitr kwa lengo la kila mmoja katika sisi apate furaha, lakini pia ni kuitoharisha somu yake. Zakatul fitr saa ni kutoa pishi moja min burri, ya ngano au shairi au ngano nzima au ruz au mchele au tamrin au tende. Wattafaqa alulama, na wanazuoni wamekubaliana hata samaki anafaa kutolewa katika sehemu ambayo watu wanahitajia samaki zaidi, mpaka maziwa ya unga yakajuzi kutolewa au maziwa haya ya kawaida katika sehemu ambayo hitajio la maziwa watu wanafaa kutoa au linahitajika. Saa, pishi moja. Kwa makadirio ya pishi, kauli ni nyingi za ulama. Wapo waliosema ni 3 kilo jiraman takriban, ni kilo 3 au ni kilo 2.5 jiraman, kilo 2.5 ya taam. Nani katika sisi ambaye aweza kusema kwamba kama ataikamia ya ibada hii kuanzia masiku haya yaliyobakia ashindwe yeye kutoa kilo 2.5? Ila kwa yule ambaye hajui thamani ya ibada yake hii. Maashara alahibba, zaka hii yapasa kutolewa siku mbili kabla ya Idi, mwezi 28 na mwezi 29, wa yaumul Idi sabahiyan, na ile siku ya Idi ya asubuhi, kabla an tuqama as-sala, kabla ya kusimamisha swala ya Idi yafaa kutoa zaka hii. Idhan maashara alahibba, qad aflaha man tazakka, amefaulu, amefaulu. Msiwe na shaka na hili. Hii ni kauli ya Mola wenu, na yeye ni mbora wa kusema. Qala falhaqu walhaqu aqul, basi yeye asema qad aflah, amefaulu yule ambaye atatoa zaka ya fitr. Maashara alahibba, tunao wajibu wa sisi kuendeleza wajibu wetu, kwa sababu bado haujamaliza wajibu wetu huu. Tujiandae kutoa zakatul fitr. Akhiran maashara alahibba, ansahu nafsi wa iyyakum, naihusia nafsi yangu na kuwahusieni nyinyi wa shababu umma, na vijana wa Kiislamu ambao tayari wameshaandaa appointment za kuvunja ibada zao walizozifanya kwa kuandaa ahadi za uongo na kuenda kuufunga mwezi wa Ramadhani kwa maasi. Kadhalik nawaambia na kuwalingania na kuwanasihi wale ambao wameshaandaa kurudisha vilinge vyao vya uganga kwa sababu Ramadhani inamalizika. Maashara almu'minin, wala takun kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, musiwe kama yule mwanamke ambaye naqadat ghazlaha, aliyefumua ukili wake, aliyeharibu ukili wake, min ba'di quwwatin ankatha, baada ya kutumia nguvu katika kusuka. Fala tamhu ma fa'altum, msiyafute yale mlioyafanya. Fatakun, mkaja mukawa kallati naqadat ghazlaha. Ash-shaytani hariyu, ash-shaytani harisun, shaytani ni mwenye pupa, ala an yamhwa kulla ma fa'altumuhu, kwa lengo la kuyafuta kila tulilolifanya katika mwezi huu wa Ramadhan. Maashara al-ahibba, ewe kijana ambaye tayari ndani ya Ramadhani ulijizuia kutuma SMS za mapenzi, kutuma SMS za maasi, lakini leo umeshaanza katika masiku haya yaliyobakia unaandaa takhtiti katika kuzituma kwa watu wako, kuandaa watu wako. Fattaqillah, mwogope Allah subhanahu, waalam, na utambue annaka wa baina Allah, baina yako wewe na Allah subhanahu mawqifun, kuna sehemu utasimamishwa. Maashara alahibba, fala yaghurrannakum alhayatu ad-dunya, maisha haya dunia yasitudanganye. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asitudanganye kwa Allah huyo mdanganyifu ambaye ni shaitan. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir, hakika shaitani na nafsi amaratun bisu, kazi yao ni kulingania watu na kutafuta kundi la kuwaingiza katika moto wa Jahannam. Maashara al-ahibba, afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana, afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Maashara al-ahibba, ni wakati wetu sisi kubadilika na kulitafuta lengo alilolitaja Allah la kufunga Ramadhan, ambalo ni lengo la uchamungu. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, hivi haujafika wakati wa sisi nyoyo zetu kupata hofu kwa kutajwa Allah? Man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun baqi la yamutu abadan, aliyekuwa akimwabudu Allah, Allah yupo hai, wajibu wako haujamalizika. Kalla lamma yaqdi ma amara. Wa man kana ya'budu ramadhana, na aliyekuwa akiabudu mwezi wa Ramadhani, fa inna ramadhana qad madha wantaha, Ramadhani imeshamalizika. Fattaqullaha ma'ashara al-ahibba, enyi waja wa Allah subhanahu. Katika huko kumwogopa Allah twaambizana leo, ndani yake ni kuwatafutia stara mabinti zetu kwa kuwanunulia nguo za stara. Usikubali, usishawishiwe kwamba kila kinachoingia hata kama hakina stara wewe ukanunua kwa kumfurahisha. Hii sio katika wajibu wako. Wajibu wako ni kumstiri na kumfanya yeye astirike. Ya nisaa an-nabi, ya ayuha an-nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin, tuwavishe mavazi ya stara. Leo tunaona tayari tunatoka kuingia katika maduka mbalimbali, tunachagua, lakini kumbe tunatakiwa tuchague kilicho bora. La takun ka jami'ul hutam, usiwe kama yule anayekusanya kuni usiku ukakusanya tu kilichopo na kisichokuwepo kwa lengo la kuwafurahisha watu. Tutafute vya stara, tujiandae na ya stara, na tutafute kenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kalla lamma yaqdi ma amara, bado mwanadamu hajamaliza aliyoamrishwa. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka mauti yakufikie. Tubadilike maashara al-ahibba, tulitimize lengo la uchamungu, na Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika wale ambao walioingia katika mwezi wa Ramadhani na wakatoka wakiwa wamelipata lengo la uchamungu. Inna Allaha amarakum biamrin bada bihi binafsi wa athna alayhi malaikatihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma a'tiq riqabana minan nar wa riqab abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa akhawatina wa jami'il muslimina minan nar. Allahumma ighfir lana dhunubana kullaha diqqaha wa jullaha awwaluha wa akhiraha Alaniyataha wa sirraha. Allahumma waffiqna mimman yaqumu laylatal qadri imanan wa ihtisaba. Allahumma aktubna ma'a as-salihin. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa na'udhu bika minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamkumullah.